Yanga ametanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuifunga Marumo magoli 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa upande wa ligi kuu ya NBC, Yanga bado pointi 3 tu ili aweze kutangaza ubingwa. Lakini timu ya Marumo ambaye ni mpinzani wa Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, yeye huko katika ligi yao anapambana kushuka daraja. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amewachana Yanga, amesema huwezi kujisifu kwamba ni timu kubwa kwa kuifunga timu ndogo. Yeye ameandika hivi: kwa miaka 5 tumekuwa bora, tumeipa thamani ligi yetu, tumeipa heshima nchi yetu, tumeingiza timu yetu kwenye 10 bora za Afrika. Hii haijaja kwa kubahatisha msimu mmoja, bali ni consistency yetu katika ubora. Ndio maana CAF kwenye vikao wanatuchagua sisi na wengine 7 tukashiriki mashindano makubwa yenye thamani kubwa zaidi Afrika Super League. Mwana Simba, huna sababu ya kuwa mnyonge. Ili wafike level yetu wanatakiwa kufanya hivi kwa miaka 5 ijayo, tena kwenye ligi ya mabingwa Afrika, sio kushindana na timu zinazokaribia kushuka daraja kwenye nchi zao. Tupo msituni tunajipanga upya, tuje tutengeneze rekodi yetu barani Afrika. Mnyama hajafa, mnyama anajipanga upya. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, na akitoa dongo kwa Yanga ambao wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo, yeye akiitaja kama Marumo ni timu ndogo, wanakaribia kushuka daraja katika nchi yao, ndio wanashindana na Yanga, na Yanga anajisifu kwa kumfunga Marumo. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.